Lazima uchote kwa kukoroga ili changanye.
Kinywaji hiki ni maarufu na asili ya kabila la Wachaga linalopatikana mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Mbege ni kinywaji kinachotengenezwa kwa mchanganyiko wa ndizi na ulezi na hupitia hatua kadhaa mpaka kufikia kuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Hiki ni kinywaji kilichorithiwa kutoka kwa mababu wa kabila hilo na mpaka sasa kimebaki kuwa miongoni mwa kumbukumbu za tamaduni ambazo zinatambulisha kabila hilo. Katika maonyesho ya tamasha la utamaduni mkoani Kilimanjaro, wenyeji wa kabila la Wachaga walionyesha utamaduni huu.
Anakwenda kusaga ulezi ambao ni kimea. Basi akishasaga anasonga uji wake na zile ndizi alishachanganya maji, anakamua. Anapochanganya, unachanganya jioni. Sasa jioni hicho kinywaji kina jina lake, inaitwa mbira, kwa Kiswahili ni togwa. Basi baada ya masaa 12 au kesho yake tayari inakuwa kinywaji au pombe inaitwa mbege.
Wenyeji wanaeleza kwamba kinywaji hiki hunywewa kwa kupokezana na hunywewa kwenye vibuyu ili kuonesha utamaduni, na kabla mgeni hajapewa kinywaji hiki lazima mwenyeji anywe kwanza ili kuhakikisha usalama wake na kuonesha ukarimu.
Kwa sababu ina vitu vitatu. Cha kwanza ni upatanisho, pili amani, na tatu ni kiburudisho. Ni kinywaji kinachotumika katika asili ya Wachaga pale tunapogombana, pale binti anapohitaji kuolewa, kinatumika kama makutanisho ya familia.
Pombe ya mbege ni utamaduni unaowatambulisha Wachaga sehemu mbalimbali, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya wakati wa mtu anataka kuoa, mbege ndio inayotumika kama mahari.
Chombo hiki kwa jina kiondi kilitumika miaka ya nyuma kuhifadhia mbege, lakini kwa sasa kimebaki kama kumbukumbu na kimehifadhiwa eneo la Kibosho ambalo lipo kilomita takribani 15 kutoka Moshi mjini.
Na mbege siku nzima, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ilitumika na Mangi Malamia. Sasa hivi wanahifadhi kwenye vyombo vya plastiki, lakini bado katika maeneo ya Kibosho tumebakia katika maeneo ya pipa kama ulivyoona kule.
Pamoja na mambo mengine, tamasha la maonyesho ya utamaduni mkoani Kilimanjaro limejumuisha maonyesho ya utamaduni wa vyakula, ngoma na mavazi kutoka kwa makabila yaliyopo mkoani humo.